Mwenyewe.
Hey. Hi cousins. Hi cousins. Cousins, hi. Cousins, hi. I love you. I love you watu ya Mbale. Mumenikaribisha. Nimekuja kutafuta makuzo. Makuzo mko hamko? Makuzo wapendane wasipendane? Waongee wasiongee? Watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi nimefika hapa Mbale. Hapa ni one time. Kabisa. Hapa. Hapa kwa Musalia. Na Musalia yako na report. Musalia yako na hiyo report. Anakujaga nyumbani. Anakujaga nyumbani. Na anaambia Kasongo ati nyinyi ni watu ya Kasongo. Oh, kumbe amekaa Nairobi amesahau mambo ya nyumbani. Hapa ni one time. Wacha tuseme moja kubwa, Musalia asikie akiwa kule. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Nyinyi makuzo, nyinyi makuzo, lazima nichanue nyinyi. Lazima cousin achanue cousin wake. Hapo iko makosa. Nyinyi mmetumika vibaya. Huyu Raila ametumia Waluhya vibaya for many years. Kweli ama uongo? Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Sasa mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapo kwa gari. Nifunge nisifunge? Nyinyi mtafunga hapa? Sasa akaulizwa juzi na mzungu, wewe William Ruto ulichaguliwa na watu ya mlima wakiongozwa na Riggy G. Wewe unapanga utachaguliwa namna gani 2027? Akasema mimi sina shida. Mimi nimeshika Raila, anatupatia hii Waluhya ndio watanipigia kura. Inawezekana ati Raila atransfer nyinyi kwa Ruto? Sasa harambee. Mimi tulikuwa na Musalia na Weta na Kasongo, mimi nilikuwa nimeketi hapo. Niseme nisiseme? Mimi nikiwa pale, Musalia na Weta wakaweka mkataba na Kasongo ya kwamba Kasongo akiingia atapatia watu ya magharibi 30% ya serikali. Na tena tukakubaliana mtajengewa kilomita 1,000 hapa magharibi. Iko imejengwa? Ile barabara inaenda kwa Musalia nyumbani imejengwa? Ya kwake nyumbani imejengwa? Huyu Kasongo ni muongo si muongo? Si mimi ndio nikaa na Kasongo? Kwanza mimi watu ya magharibi nataka kuomba msamaha. Hii shida yote iko Kenya. Hii hasara mimi ndio nililete. Kwa sababu mimi ndio nilimsaidia huyu Kasongo akuwe rais. Mumenisamehe? Mimi naomba msamaha makuzo. My cousins, please forgive me. Mtanisamehe? Hii shida iko Kenya yote, mimi ndio nililete. Kufanya makosa si mbaya, ubaya ni kurudi. Tutarekebisha hii makosa pamoja. So mimi nikauliza Kasongo, hii maneno ya Western, hii 1000 kilometers, ulisema utafufua Mumias umeuza, Nzoia umeuza, hii Waluhya utafanya nini na hawa? Akasema kama Musalia na Weta wameshiba, Waluhya wote wameshiba. Mumeshiba nyinyi? Mumeshiba? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ya mwisho, cousins, nichanue nyinyi. Kasongo anapanga kuja hapa. Hapana, ngojeni yeye. Hamtaki yeye? Hamtaki yeye? Sasa alipanga kuja pale mlimani, tukapangia yeye jama. Yeye anatembea na pesa na magunia na container. Unasikia? Tukampangia. Tukasema kwenda mkutano yake ni 1,000. Kupiga makofi ni 1,000 ingine. Kuonesha meno ni 1,000 ingine.
Tukamnyoa shilingi bilioni 1. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Akija hapa pale kwetu tunasema ndovu hapana zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unazika nini? Kasongo asikwe asizikwe? Ang'olewe pembe asing'olewe? Harambee! Thank you, my cousins.
Harambee! Harambee! Tuko na wageni wengi. Kabla ya kurudisha microphone kwa Mheshimiwa Eugene, nataka nitambue waheshimiwa wabunge wa Wiper. Mmoja anaitwa Makali Mulu kutoka Kitui Central. Ainue mkono, ni wengi sana. Makali Mulu. Kuna Mama Susan Kiamba anatoka Makueni. Kuna Mheshimiwa Kimilu kutoka huko pia Kaiti Makueni. Kuna Mheshimiwa Mwana Mule